Na mtazamaji, hatimaye ukweli umeweza kufichuka kutokana na kauli aliyoweza kuizungumza siku ya jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuhusiana na kundi la Adani kuchukua usukani kwa uwanja wa ndege wa JKIA zaidi ya miaka 30, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na Kenyans.co.ke, zimeweza kumnukuu Mheshimiwa Dan Maanzo ambaye aliweza kuthibitisha na kufichua siri hii kwa Wakenya ya kwamba kundi la Adani liliweza kumsimamia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika kampeni za siasa katika taifa hili la Kenya mwaka 2012 ili aweze kuwania nafasi ya urais, na endapo hilo lingeweza kufanikiwa, moja kwa moja uwanja wa ndege wa JKIA ungeweza kukabidhiwa Adani, ila Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo, ikilazimu kundi la Adani kusitisha mipango hiyo ya kumiliki uwanja wa ndege wa JKIA. Na kwa mara nyingine, kwa ukaribu ulioko kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto hivi sasa, ndipo ambapo ameweza kufanikisha kundi la Adani kuchukua uwanja huu wa ndege wa JKIA kwa zaidi ya miaka 30. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Viongozi hawa wawili wataweza kuleta manufaa ama itaweza kutokea kuwa na manufaa kwao binafsi na sio sisi? Tufahamisha maoni yako katika uwanja wa comment section na subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.